Nakuombeni sana, nakuombeni sana, tulieni kabisa kabisa, na nakuombeni acheni hamasa. Hatusaidii taifa. Tumeelewana jamani?
Na mtazamaji wa ITV, mdahalo ambao unahusisha viongozi wa kambi mbili za upinzani bungeni, na maana Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye huyu ni mbunge wa jimbo la Hai kule Kilimanjaro, ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani kule bungeni, na Mheshimiwa Hamad Rashid na yeye ni mbunge wa jimbo la Wawi kupitia chama cha wananchi CUF, na yeye ni kiongozi wa kambi isiyo rasmi kule bungeni.
Mtatulia.
Kumetokea kidogo hapa hali ambayo kidogo kulikuwa na maswali ama mzomeano hapa na pale, lakini hali imerudi kuwa shwari na hivi sasa tunaendelea kuwa hewani tukikuletea mdahalo huu moja kwa moja. Mdahalo huu moja kwa moja, mada ikiwa ni kambi ya upinzani bungeni na Tanzania tunayoitaka. Kama unavyoelewa, tangu kuapishwa kwa bunge na kufunguliwa rasmi kwa bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumekuwa na maneno ya hapa na pale baada ya kuundwa kwa kambi hizo mbili kule bungeni, kambi zote mbili za upinzani. Kumekuwa na maneno ya hapa na pale, Watanzania wamekuwa wakijiuliza vipi kumekuwa kambi mbili tofauti na miaka iliyopita na vitu vya aina hiyo. Turudi kule ukumbini ambapo sasa hali imekuwa shwari, tuwasikilize watoa mada wakuu wanatuambia nini.
Tusikilizane basi. Tuliulizwa swali la viti maalum, kwa nini CUF wanachelewa kupeleka majina? Msingi wa kupatikana viti maalum unatokana na idadi ya kura za wabunge ambao wanapatikana katika majimbo mbalimbali. Tume ya Uchaguzi ya Taifa tuliiandikia barua tukuwaeleza kwamba kwa utaratibu mnaofanya hautosaidia kupata hali halisi ya viti hivyo kama mtaalau hapa katikati kuwaletea majina. Tume wakatukubalia, na kwa mujibu wa sheria wao ndio wenye mamlaka ya kuamua hivyo. Kwa hiyo sisi sio kosa letu, baada ya kuwaandikia wakakubali, wamekubali, ndio utaratibu ambao tumekubaliana na tume. Sasa kama kuna mwingine hataki kuona utaratibu wetu anafanya mwingine, shauri yake, lakini sisi tumeheshimu utaratibu, tumewasiliana na tume na tume imetukubalia kufanya hivyo.
Nashukuru mheshimiwa. Naona ni changamoto, japo nataka niongee na wahudhuriaji, japo si changamoto inayoonyesha taswira nzuri, na naomba sana tusikilizane. Tukishindwa kusikilizana kama alivyosema mheshimiwa, itabidi tufunge mdahalo huu mara moja. Ningependa kuendelea kuwa mwenyekiti wa mdahalo huu na ningependa kuendelea kusikilizwa kwa sababu ndio utaratibu unavyoenda. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mbowe, swala la viti maalum. Kumekuwa na manunguniko kuhusu uteuzi wa viti maalum kwa upande wa Chadema. Sijui unaweza kusema nini juu ya hilo. Narudia tena, naomba tusishangilie, tusionyeshe hisia. Kama nilivyosema tangu mwanzo, huu sio mdahalo wa vyama vya siasa, ni mdahalo wa kambi ya upinzani. Na kwa namna hiyo hiyo nitazidi kuomba waheshimiwa wa focus zaidi kwenye swala la upinzani ili kupunguza kucharge wanachama wetu. Asante Mheshimiwa Mbowe, karibu.
Mwenyekiti, ningependa kwanza kuweka bayana kwamba nchi nzima ina viti 105 viti maalum, na kina mama ambao wanakuwa wanapenda kupata fursa ya kuwa wabunge ama wawakilishi kupitia viti maalum au madiwani, siku zote ni idadi kubwa kuliko uwezo ambao pengine kila chama kinapewa kutokana na idadi ya kura ambazo chama kimepata. Ni kweli tume ilitutaka tupeleke majina ya viti maalum yao yamewasilishwa tume tarehe 30 mwezi wa 9, zikiwa ni siku 30 kabla ya siku ya uchaguzi. Na sisi vile vile upande wetu tuliwataka tume tukilalamika kwamba fursa mwafaka ingekuwa kupeleka majina baada ya uchaguzi, lakini wenzetu hawa wa tume wakatuambia sisi ni lazima tupeleke majina, na tusipopeleka majina tutakosa fursa ya viti maalum kama itapatikana. Kwa hiyo tukalazimika kupeleka majina siku 30 kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo majina yetu ya viti maalum hayakupelekwa tume baada ya uchaguzi, ila yamepelekwa siku 30 kabla ya uchaguzi wenyewe uliofanyika hivyo.
Sisi tulikuwa na vigezo kadhaa vya kuwapata wabunge hawa, na vigezo vyetu vilipitishwa na kamati kuu ya chama, na vigezo hivi vilikuwa vina weight, vina uzito tofauti, vikiwa na marks tofauti. Kwa hiyo kilichokuwa kinampa mtu fursa ya kuwa mbunge wa viti maalum ni sifa ambazo tuliziainisha, zikakubaliwa na kamati kuu, zikapitishwa, kisa jopo la wataalamu wetu kutoka maeneo mbalimbali wakiwemo chuo kikuu wakaweza kufanya kazi ya kutoa zile maksi kwa wale wagombea mbalimbali. Tukapata mgombea wa kwanza mpaka mgombea 105, viti ambavyo kwa vimetokeza kama fursa. Sasa mambo ambayo tulizingatia katika vigezo ni nini? Mwenyekiti, mambo ambayo tulizingatia katika vigezo, kwanza tuliweka kigezo cha kwanza kilikuwa ni elimu ya wagombea mbalimbali. Sasa elimu tunatambua kwamba katika taifa letu wagombea wana elimu viwango tofauti, lakini kila kigezo, kila kiwango cha elimu cha mgombea kilipewa maksi zake. Mgombea aliyekuwa na kiwango cha elimu ya PhD alipata maksi 10. Maana katika kipengele cha elimu viti maalum, katika kipengele cha elimu upande wa viti maalum maksi 10 ndio kilikuwa kigezo cha elimu kinachukua total weight ya maksi 10. Kwa hiyo mwenye PhD anapata maksi 10, mwenye masters anapata pointi 8, mwenye degree ya kwanza anapata pointi 6, mwenye elimu ya diploma au kidato cha 6 anapata pointi 4, mwenye elimu ya form 4 anapata pointi 2, mwenye elimu ya chini ya hapo anapata pointi 0. Huu ni utaratibu ambao vigezo tulivipitisha, sio kwa majina, lakini kwa vigezo. Jambo lingine ambalo tuliliangalia lilikuwa ni suala la wanachama, umri wa mgombea katika chama, ambapo kigezo hiki kilikuwa kina maksi 5, kwamba wale wote ambao wamekaa kwenye chama zaidi ya miaka 10 basi walikuwa wanapata full marks 5, waliokaa miaka 5 mpaka miaka 10 walikuwa wanapata marks 4, hivyo hivyo kushuka chini hadi kwa yule ambaye amejiunga na chama siku za karibuni. Kwa sababu ya muda, pengine niseme tu vigezo vingine vilikuwa ni uzoefu wa uongozi wa kisiasa, uzoefu wa uongozi nje ya chama cha siasa, michango ya muhusika katika chama chenyewe, na vile vile cha msingi zaidi ni kina mama wangapi walikwenda kugombania majimbo yao ya uchaguzi. Kwa hiyo wale waliokuwa wanakwenda kugombania majimbo ya uchaguzi walikuwa vile vile wanapewa maksi za juu, kwa sababu wale wamekwenda kuonyesha azma yao kwa vitendo na walikuwa tayari kupambana. Sasa katika misingi kama hii, mtu yeyote ambaye atanung'unika hakupewa fursa, na haya yalikuwa ni maazimio ya kamati kuu, sio maazimio ya kiongozi mmoja, ambayo tuliweka vigezo na vigezo tukapitisha kwenye kamati kuu. Sasa ni dhahiri kwamba kwa idadi ya kura tulivyopata tumeweza kupata wabunge wa viti maalum 25. Pengine tungepata pungufu tukapata wabunge 10, kuna hao wengine 15 wasingekuwepo nao wangelalamika. Sasa wanaolalamika pengine fursa haikuwa yao kwa sababu vigezo havikutosha.
Asante, asante mwenyekiti. Bahati mbaya muda tumeupoteza, kwa hiyo labda kwa sababu hiyo niende moja kwa moja kwenye maswali ya ukumbini, lakini nichukue nafasi hii kutambua kumekuwa na mazungumzo sana ya kuhusu katiba, sheria na kanuni. Labda kunawezekana katika kipindi kijacho tukaweza kupata huko mbele wataalamu wakaja pia wakazungumza haya mambo, lakini kwa namna ambayo kama sisi tutathibitisha kwamba tuna hekima za kukaa na kujadiliana kwenye vikao kama hivi. Naomba basi nifungue ukumbi. Tumepoteza muda wetu, tutauliza maswali badala ya dakika 60, dakika 40, ili dakika zinazobaki wenzetu wasemaji wakuu waweze kufunga. Naomba swali fupi la moja kwa moja linalohusu mustakabali wa taifa, si vyama, si la mtu binafsi, na kwa mtu ambaye utalisikiliza. Nikisema basi iwe basi. Kuna mwenyekiti mmoja kwenye kikao hichi. Bahati nzuri viongozi wangu leo mimi ndio mwenyekiti leo. Asante sana. Naomba microphone ziende. Swali moja huku, swali moja huku. Tuendelee hivi. Naomba haraka haraka microphone ziende. Naomba kalamu hapo. Asante.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyotoa ufafanuzi kwamba tunatakiwa tuende moja kwa moja kwenye swali, lakini nina wasiwasi kwa sababu inabidi utoe kwanza ufafanuzi kidogo ili swali lieleweke vizuri.
Naomba swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba swali langu ni moja kwa moja kwa Mheshimiwa Mbowe. Naitwa Dalia Majidi, ni mwanaharakati. Mheshimiwa Mbowe, kwa mujibu wa maelezo yake na kwa mujibu ambavyo juzi nimemsikiliza BBC, anasema kwamba kushirikiana na CCM ni kuua upinzani. Sasa Naomba anifafanulie kwa sababu katika nchi yetu inajulikana demokrasia ni kuna ubakwaji mkubwa wa demokrasia na inakuwa ni ugumu sana kwa chama cha upinzani kuingia madarakani. Sasa unapopata fursa ya kuingia walau sebuleni, kwa kweli unahitaji pongezi. Sasa yeye anasema kwamba hayuko tayari kushirikiana na CCM kwa sababu inaua upinzani. Swali langu ni kwamba kwa kukataa kushirikiana na CCM kwa kukaa at least sebuleni, anatuambia kwamba chama chake kimeridhia kwamba kitaendelea kuwa chama cha upinzani au kina malengo yale yale kama vyama vingine kushika hatamu za dola, na kama ana malengo ya kushika hatamu za dola ni kwa namna gani kama ambavyo hataki hata kuingia sebuleni?
Asante.
Asante sana.
Asante, naomba nimemwachia kwa sababu ni mama kama mimi. Naomba tuende kwenye swali moja kwa moja kuliko kuongea watu 10, tuongee watu 30. Hilo ndio lengo. Karibu.
Asante. Asante. Naitwa Sabato Nyamsenda, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Swali langu linaenda kwenu nyote wawili kwamba kwa kuwa vyama vyenu vimebahatika kuingia katika serikali, kwa upande wa CUF serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini Chadema mmeshika pia baadhi ya halmashauri ambazo tunafahamu kama ni serikali za mitaa na zina haki sawa wala haziko chini ya serikali kuu. Je, mtazitumiaje hizo rasilimali chache mlizopata, yani kuunda serikali za mitaa katika kutimiza sera zenu ama ilani mlizokuwa mmezitambulisha kwa wananchi?
Asante. Swali linalofuata, tuchukue maswali 6 kabla ya majibu. Swali la tatu.
Kwa jina naitwa Tamim Omar Tamim. Swali langu napenda kumuuliza Mheshimiwa Hamad Rashid. Nakumbuka vyama vya upinzani katika awamu iliyopita mliwahi kufikia sehemu mpaka mkatengeneza katiba kwamba hii ndio katiba inayohitajika kwa nchi yetu ya Tanzania. Mlifikia hatua hiyo. Sasa naomba unijulishe kwamba je, dhamira ile mpaka leo imefikia wapi na utaratibu ukoje? Nakumbuka nyote vyama vya upinzani mlikutana na mkatengeneza rasimu ya katiba ambayo mlidhamiria kumpelekea pia waziri mkuu kipindi kile. Je, dhamira ile yenu mliokuwa mnashirikiana pamoja imefikia wapi? Asante.
Asante. Swali la nne.
Naitwa Goodluck Ole Laidesoni, ni mshauri wa masuala ya kibiashara. Naomba kuuliza swali kwa Mheshimiwa Rashid na Mheshimiwa Mbowe. Nauliza swali kwa maslahi ya Tanzania.
Swali lako.
Nataka kuuliza jambo moja. Vyama vya opposition siku zote ni kwamba inagandamiza kudai haki za raia wengi ambao wanagandamizwa na utawala unaoonekana labda upo. Katika mchakato wa uchaguzi tulitegemea kwamba tungepata
Naitwa Kirungi Amiri Kirungi. Swali langu naomba kumuuliza mheshimiwa,
Uliza swali, karibu.
shida ambayo mimi naitazama, kulikuwa na hoja zimetangulia kuhusu kambi ya upinzani kutokukaa pamoja. Swali langu, Mheshimiwa Mbowe na Chadema kipindi cha kampeni, hoja iliyojengwa siku zote kwamba Watanzania wanapata hasara kubwa kwa sababu wabunge wa CUF na wabunge wa CCM wamepitisha kiwango cha milioni 12 mshahara, jambo ambalo akasema hiki ni kiwango kikubwa, Watanzania wanapoteza mapato makubwa. Sasa Mheshimiwa Mbowe, naomba waambie Watanzania, Chadema ni wabunge wengi, ule mshahara iliyokuwa inaupigia kelele mkubwa itaendelea kupokea au itauacha kuupokea?
Mimi nadhani nashukuru kwa swali, lakini naomba tumesema tunaweza tukafocus kwenye masuala ya mustakabali ya upinzani na kusonga mbele tu. Kwa hiyo naomba kama mheshimiwa akiamua, lakini nadhani tungefocus kwenye upinzani. Swali linalofuata, swali la mwisho kwa awamu hii.
Asante sana Mheshimiwa mwendeshaji mdahalo huu. Mimi swali langu liko kwa Mheshimiwa kiongozi wa upinzani bungeni, Mheshimiwa Mbowe. Kwanza nakushukuru kwa kuwa kiongozi wa upinzani bungeni, lakini natia shaka. Ni kwa nini Mheshimiwa Mbowe, wakati ulijua ndani ya bunge tuna vyama karibu vitatu vyenye wabunge, ukaweza kumuita Mheshimiwa Hamadi Rashid tu, hukumuita kiongozi wa NCCR, hukumuita kiongozi wa TLP, hukumuita kiongozi wa UDP? Kwa hiyo hii inatutia shaka, wewe ndio unaendeleza kuwapinga viongozi wengine, wabunge wengine walioko bungeni.
Swali limeeleweka. Kwa nini Uliongea Mheshimiwa.
Asante sana.